Jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, madhambi hatari kabisa. Akaanza dhambi la kwanza kabisa, akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuepukane na ushirikina. Ushirikina ni dhulma nzito sana, wala tusithubutu kabisa kuwa washirikina. Wangapi katika sisi ambao yawezekana ukamkuta ana hirizi katika kiuno chake ama katika mkono wake, akiamini ya kwamba hirizi hiyo inamuondoshea matatizo, inamkinga na shida mbalimbali, inamkinga na maradhi mbalimbali. Hivi hujui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo muweza wa kila kitu. Wangapi katika sisi ambao tuna shida? Shida zipo nyingi, lakini pa kukimbilia ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwenda kwa waganga. Na wewe ambaye uliosoma dini, tamaa gani uliokuwa nayo mpaka unaamua kuwa mganga? Kwa nini elimu ambayo uliokuwa nayo isiwe sababu ya wewe kuachana na uganga? Kwa hiyo lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wasallam alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya'lam anna al-anbiya as-sabiqin, ya kwamba manabii waliokwisha tangulia, mfano Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa Musa wa Isa na wengineo, alikuwa akijua kwamba ahya fi quburihim, ni wako hai katika makaburi yao. Falimadha lam yasalhum, kwa nini hakuwaomba? Mbona mtume hakuwaomba? Kwa nini sisi tunasema ya Hussein? Kwa nini tumuombe Hussein? Kwa nini tukimbilie kwa Hussein? Kwa nini tusikimbilie kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwaomba hawa wema ambao wamekwisha tangulia? Hal istaghatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ahadin minan nabiyyin? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka msaada kwa yoyote katika manabii? Hapana, bali mtume alikuwa ni muwahid na alikuwa ni mukhlis, alikuwa ana mambo kama hayo. Kwa hivyo tunawapa nasaha warudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna lishirki naw'an, ya kwamba ushirikina una aina, yusamma bishirki al-asghari, una aina ambayo inaitwa ushirikina mdogo. Wa huwa, na huwa ushirikina mdogo, kullu wasilatin, ni kila njia, yumkinu an tuadda ila shirki al-akbari, ambayo inaweza kupelekea kuiendea shirki kubwa. Walam tablugh rutbata al-ibada, na haijafikia katika kiwango cha ibada. Wala yakhruj fa'iluhu min al-islam, wala mtendaji wake hawezi kutoka katika Uislamu. Shirki ndogo nayo ni mbaya sana, inaweza kukupelekea kwenda katika shirki kubwa. Na katika shirki iliyokuwa ndogo, ndugu yangu Muislamu, ni arriya, kujionyesha, kujionyesha kwa watu. Kalmuslimi alladhi ya'malu lillah, kama vile Muislamu ambaye anafanya kitendo kwa ajili ya Allah, anatoa sadaka kwa ajili ya Allah, anatoa nasaha kwa ajili ya Allah, anafanya khairati mbalimbali kwa ajili ya Allah, wa yusalli lillah, na anasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna, lakini mja huyu yuhsinu salatahu wa amalahu liyamdahahu nnasu, akawa anafanya vizuri vitendo vyake hivi, swala yake anaiswali kwa unyenyekevu wa hali ya juu, lakini akaingiza katika swala yake, akaingiza katika nia yake nia, ama akaingiza malengo ya kwamba watu wamsifie. Anataka sifa kwa watu, watu wamsifie kutokana na kusoma kwake, kutokana na namna anavyopambana kushughulikia shida za watu. Tayari huyu atakuwa ameingiza riaa, kujionyesha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote ambaye anataraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye matendo yaliyokuwa mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asithubutu kabisa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala yeyote katika ibada yake. Ibada yoyote unaifanya, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usitake sifa kwa watu, wala usitake fulani akusifie. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utafanya kwa ajili ya watu, yaweza pelekea hii ukaenda katika ushirikina ambao uliokuwa mkubwa. Lakini kitendo chochote unachokifanya, uvaaji wako, tembea yako, ibada yoyote ile, ongea yako, kutoa sadaka kwako, fanya kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala usifanye kwa ajili ya watu.